Leo mnahitimu mkiwa na kazi kubwa mbili mnazopaswa kuzitekeleza. Mosi, kutoa mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Mafunzo mtakayowapa yatawezesha kuratibu na kusimamia uchaguzi ngazi ya kata vizuri na kwa weledi. Hivyo jukumu lenu ni kutoa mafunzo sahihi kwa kuonesha kwa vitendo yote wanayotakiwa kuyafanya wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata, na mnatakiwa kuyatafsiri mafunzo haya kwenye usimamizi wenu wa shughuli za kila siku za masuala ya uchaguzi kwa kuanza na vikao na vyama vya siasa, utoaji wa fomu za uteuzi na uteuzi wa wagombea wa nafasi za ubunge, na kuhakikisha utoaji wa fomu za uteuzi na uteuzi wenyewe ngazi ya udiwani ufanyike kwa mujibu wa sheria, kuitisha na kuratibu kamati za upangaji wa ratiba za kampeni na kuitisha kamati za maadili iwapo kuna changamoto zitakazojitokeza wakati wa kampeni. Tarehe 15 Julai mwaka 2025, kabla ya kuanza mafunzo, mlikula kiapo cha kutunza siri. Kiapo hiki kipo kwa mujibu wa kanuni ya 8 ya kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Ukiukwaji wa kiapo hiki kwa kuanza kutoa taarifa za siri ambazo tume haikukupa maelekezo kuzitoa katika utekelezaji wa kazi zako, maana yake utakuwa umetenda kosa chini ya sheria na utawajibika kwa kosa hilo. Hivi sasa yapo makundi sogozi ya WhatsApp, jitahidini katika kipindi hiki myapunguze ili msije kukosea kutuma taarifa ya aina yoyote katika makundi hayo ambayo haikutakiwa kutumwa kwao.
Tumejifunza mada 12 zilizowasilishwa kwa umahiri mkubwa na wakufunzi kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tumejifunza mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na majukumu ya watendaji na mambo muhimu ya kuzingatiwa, uteuzi wa wagombea, maadili na kampeni za uchaguzi, wajibu na majukumu ya watendaji wa vituo na utambulisho wa mawakala wa vyama vya siasa, taratibu za upigaji kura, ufungaji wa vituturi na masanduku na matumizi ya nukta nundu, taratibu za kuhesabu kura vituoni, kujumlisha kura na kutangaza matokeo ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, fomu zinazotumika wakati wa kupiga kura na kujumlisha matokeo, mapokezi na utunzaji wa vifaa vya uchaguzi.
Hii kuwapongeza washiriki wote kwa namna ambavyo wameweza kushiriki kikamilifu katika mafunzo haya. Walikuwa wasikivu na waliweza kushare uzoefu wao katika mada zote ambazo zilikuwa zinatolewa. Lakini pia niwapongeze na wakufunzi kwa namna ambavyo wameweza kuwezesha kwa weledi mada zote ambazo walitakiwa kuziwasilisha.